BDK TV, the truth shall set you free.
Uzima wa milele. Haleluya! Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Msikubali uongo wa shetani ati kwamba wachana na mali ya dunia unakimbilia uhai wa milele. Yesu aliwaambia Petero, ukiwa uliwacha mambo sababu ya injili ya wokovu, utapatiwa mara 100 mambo hii ya dunia. Bwana asifiwe. Na ni wakati gani? Wakati huu. Hutangoja kwenda huko. Huko tumeambiwa ni nini utapewa huko? Ni nini inapatikana huko? Haleluya. Ni vizuri kuelewa neno, watu wa Mungu. Tusipeleke peleko hivi na shetani. Unajua shetani ni conman. Huwa anageuza neno la Mungu, anakuja ni kama anaongea vizuri na kumbe ni kukuibia na kuibia. Praise God. Unajua hata kuna wazungu walitumia hiyo kitu wakati walikuwa wanakuja Afrika, hata Kenya. Ni vizuri kusema ukweli. Wakaambia watu ati ile dunia tunataka muende hauhitaji mambo ya ulimwengu, hauhitaji kondoro na ng'ombe na mbuzi na shamba. Hiyo wachaneni nayo. Tuamini Yesu, tuende wapi? Hapo alitudanganya. Sababu hapa neno haijasema hivyo. Imesema kama ulikuwa umewacha ukaenda kanisani. Unajua ni kusema aje? Kama leo kuna watu wako na makuku na mambuzi na mang'ombe kwa nyumbani, na neno la Mungu limesema siku ya saba wachana na hizo kazi. Uachane na hizo kama vile uliziwacha hivyo na ukakuja kwa nyumba ya Mungu sababu ya Injili, Mungu atakubarikia. Hizo vitu zitakuwa 100 times. Itakuwa mara 100. Haleluya. Naye huyo mwenye alikuja kutumia neno akadanganya, alisema muachane na hiyo mali ya ulimwengu, hii yote ni bure. Alisema hivyo. Tufuate ya wapi? Lakini Yesu hakuwa amesema hivyo. Alikuwa amesema yule aliwacha. Unajua sio kuacha ati utupe, ni moyo wako uondoke kufungwa na hizo vitu. Moyo wako utamani nani? Mungu. Usiweke hiyo vitu mbele ya Mungu. Uanze kuamini Mungu na kutii Mungu mbele ya hizo vitu. Ukifanya hivyo, Mungu anasema sio uhai peke yake. Uhai ni wakati ule. Lakini wakati huu atakuongezea hizo vitu mara 100. Kwa hivyo ni kusemaje? Ukiokoka kama uko na kambuzi kamoja, kanatakiwa kaongezeke, zikuwe mingi, sio kaishe. Kulingana na neno. Tunaona? Amesema atakupatia mara 100. Praise God. Na ujue hapa sio percent. Najua ni vizuri ushikange mahesabu. Ukisikia English inasemanga 10% na 10 folds. Sasa 10%, sorry, sio 10%, 100%. 100% ni kusema kama ni mikate 10, ukipatia mtu 100% ya hiyo mikate 10, utampatia mikate ngapi? Mikate 10. Ingine ku? Ukiambiwa utaongezewa 50% ya mikate 10, utaongezewa mikate ngapi? 5. Hiyo ndio 10%. Lakini 100 folds, 100 folds, maita igana rimwe. Sababu ya Kikuyu naona naamini imesema hivyo. Maita igana rimwe ni kama ni kambuzi kamoja zitakuwa mbuzi ngapi? 100. Praise God. Kuna tofauti ya percent na fold. Wale watu wanafanya mahesabu. Kuna tofauti ya percent na kuna tofauti ya asilimia na mara. Kuna asilimia 100 na kuna mara 100. Kuna mara 100 na asilimia 100. Ukiambiwa asilimia moja ngapi? Asilimia moja ya 100 ya shilingi 100. 100% of 100 shillings. It is 100. 100% inasemanga yote. Ile hiyo 100, 100% ni yote. Lakini ukiambiwa 100 times ya 100 ni ngapi? Yes, 100,000. Wa Kimodo utabarikiwa na biashara wewe. Wewe ni mwanabiashara, unafikirianga haraka sana kibiashara.
100 times ya 100 ni 1000. Kwa hivyo kuna tofauti ya percent na times. Kuna tofauti ya asilimia na mara 100. Kwa hivyo wakati Yesu anaongea hapa, haongei mambo ya 100%, anaongea ma 100 times. Kwa hivyo kama ni kambuzi kamoja, ukiingia kwa Mungu akatakiwi kuisha, kanatakiwa zikuwe ngapi? Hiyo hesabu hiyo. Yes. Hiyo ndio ukweli. Sio ati unaambiwa ati unasomewa kale ule mama alikuwa na kaunga kadogo, ati toa hiyo kaunga yako kadogo ulete kanisa ubaki bila. Najua hiyo ndio tunapenda sana wahubiri. Tunapenda kuchagua hiyo kamstari. Ule mama alikuwa na kaunga kadogo akalete akakanini. Lakini hata alipoleta hiyo, mchungaji hakukula akamuacha bure. Alikula na akambariki, ikaongezeka. Hakuacha hiyo boma bure. Lakini siku hizi wachungaji wengi ni hiyo kambuzi kamoja ulete ni kule kaishe kote, wewe ubaki bila. Na sana sana ukileta sitakula, ninaenda mimi naipeleka nyumbani naifuga. Inakuwa mingi na wewe umebaki. Siku nyingine tukiendelea sana nachunguza, nikikuja kwako maombi nachunguza ni nini imebaki huko. Kuna kuku, kuku ngapi? 10. Nakwambia toa 10% ya kuku. Unatoa kuku mo? Kwanza nakwambia Biblia inasema utoe ile mzuri. Kwa hivyo kama zilikuwa vifaranga vifaranga hivi na mama mmoja ndio mama yao inatoanga mayai utorekia. Nakwambia Biblia inasema utoe ile mzuri, the best, unatoa hiyo mama inazaanga, unaniletea. Mimi napeleka nyumbani naanza kufanya nini? Kula mayai. Na wewe zile zako ulibakisha ile vifaranga inakutwa na kaugonjwa ile ya kihuruto. Unajua kihuruto? Inapigwa sababu haina na mama ya kufanya nini? Ya kuikiga. Zinagonjeka ile homa ya kuku inaitwa flu, bird flu. Kihuruto. Zinafanya hachu hachu. Zinawisha. Na mimi mama yao ulifanya nini? Hiyo ndiyo ujanja ya shetani anatumia. Watu wengi wanajiita wahubiri. Lakini lile la ukweli ni kwamba Yesu alisema, aliambia Petero, kabla ya kwenda kupata uzima wa milele, nitawapatia ile uko nayo kidogo 100 times, sio percent, 100 times. Hallelujah. Kwa hivyo hautakiwi kunini guthina ukiingia kanisa. Ndwagĩrĩire guthina waingĩra nyũmba ya Ngai. Wagĩrĩire gũtonga. Ira jirani, ambia jirani yako, hautakiwi kuwa maskini unapoingia kanisani, unatakiwa kutajirika. Yes, wagĩrĩirwo gũtonga. Tondu kũu hata hapo ndio kunatakiwa watu wa share, wafanye ile inaitwa equalization na equity. Hiyo ni kusema aje? Sisemi mambo ya Equity Bank. Yaani kutoshanisha mambo. Kama mimi niko na ng'ombe 10 na Edward hana hata kambuzi, na mgawia ng'ombe 3 ama 2 ama 4, ama kama ni moja nambarikia, namwambia chukua hii na iwe ni mama, sio ile ndume tu ya kula nyama. Iwe ni mama, ng'ombe mama inaitwaje? Hiyo ng'ombe mama ya kuzaa. Nambariki na hiyo. Kwa hivyo mimi niko na ng'ombe na Edward hana, nambarikia na hiyo moja ya kuzaa, na Mungu anaibariki, inaanza kuzaa. Naye anakuta rafiki yake Shiku. Naye vile Edward amezalisha imekuwa 5, anakutana na Shiku. Naye Shiku hana ng'ombe. Naye anamwambia mimi nilibarikiwa hii ng'ombe na mimi nakubarikia tunyamu twiri tutegwa, sio tutegwa, calves mbili, kama mwanaume na kama mwanamke. Anabariki Shiku. Zinaweza zinakuwa kubwa, zinaenda zinapandana, zinazaa. Naye Shiku anapata. Hivyo ndio nyumba ya Mungu inatakiwa kukua. Hakuna, Biblia inasema wale mitume wakati walikuanga pamoja, katikati yao hakukuwa maskini. Acts chapter 4, katikati ya mitume hakukuwa nini? Sababu wote walikuwa na share kile walikuwa nacho. Biblia inasema vizuri sana. Kwanza yugaga wega muno Gikuyu. Gatagati ka arutwo acio gũtirĩ mũndũ wao wagaga kĩndũ. Ukorwo utagaga kĩndũ, wewe ni tajiri. Kama wewe ukosi chochote, wewe ni tajiri. Hamunielewi hiyo? Kama ukosi chakula, ukosi nguo, ukosi school fees, ukosi pesa ya nyumba, ukosi, wewe ni tajiri.
Katikati yao hakukuwa maskini. Na hivyo ndio walikuwa wanaweza kusaidia hata wale wengine hawana. Na kwa nyumba ya Mungu kulikuwa na store. Na hiyo store iko inaletwa watu wakiwa njaa. Sababu siku hizi store inaletwa watu wenye njaa ndio wanaitishwa ndio tuweke kwa store. That is not godly. Mranyita. Sasa wewe una chakula ya kula leo na nakwambia bado ulete muunga tuweke kwa store ya Mungu. What is that? Hamunielewi? Titakuhoya ngi thakame. Si ni kama kuomba inzi damu. Na kwa nini watu wanasemanga kuomba inzi damu? Mnajuanga kwa nini? Yes, inzi hana damu. Ndio unasikianga unaambiwa kuomba inzi damu. Yaani washirika wamejaa kanisa wako na shida, around 90% wako na shida. Na wewe nakuja nawaambia leteni tuweke kwa store ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni unafiki. Ucio ni uhi? Ucio ni uhinga. Njagĩrĩire Ngai angĩndathima, andathime, menyage ngamenya atĩrĩrĩ, Mama Kevin ni mama wa ndigwa. Ni mja? Kuwe na kikundi ambayo inashughulika kujua wajane, kujua nani. Sio lazima ndikuje hapa tuseme tulipatia Mama Kevin. Hello? Najua hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio Biblia. Sio lazima tukuje hapa tuseme Mama Kevin kuja hapa. Wewe ni wa mjane. Chukua hii bando 10 ya unga tumekupatia. Hiyo sio godly. Inatakiwa tuwe tunafanya kwa siri yetu. Kwa siri yetu. Na mnajua by the way sio wamama wote wa wajane kwa kulingana na Biblia. Kama hujafikisha 60 wewe sio mjane. Biblia inasema either uolewe ama uko na nguvu ya kufanya kazi yako. Praise God. Na kitu ya kwanza kabla usaidiwe na kanisa, Biblia imesema vizuri, usaidiwe na watu ya familia yenu. Najua vizuri tuelewange Biblia. Kabla ya kwenda kusumbua kanisa, kwanza familia ishike huyo mjane, mtoto mjane ama mama mjane, kwanza iwasaidie. Wakifanya jukumu yao wakishindwa, sasa hiyo ndio waende wapi? Kanisani. Na lazima wafikishe miaka ngapi? Kwa hivyo mama mwenye anajiita single mother ama anaitwa mjane. Mjane ni widow. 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 Kama hujafikisha 60 na kama family, unajua hata kuna widow wamewacha na wabwana na ni matajiri wako na makampuni. Alafu unaanza kusema wewe ni widow, unataka mjane, unataka kusaidiwa. Na wewe hata ndio unatakiwa kusaidia wengine. Unafiki. Mwathani agocwo. Uhinga niguo ũrekĩka rĩu. Nyinyi mjaiona hata kwa TV unaona wamama wameenda hoteli, wamekodisha mahoteli kubwa kubwa hata Nairobi. Wanafanya mkutano ati ya wajane. Wanatengeneza siku ya wajane, widows, ati wale wajane atumia adigwa. Hoteli kubwa sana ya pesa mingi. Wanakutana kwa ati wamekutana hapo ni mama wajane. Na ile pesa wanalipa hiyo hoteli na ile magari wako nayo na nini. Waste of money. Wanatakiwa hawa watengeneze kikundi yao wakwenda kusaidianga watoto wa yatima ama kwenda kusaidia watoto wa shule. Praise God. Ninataka kusema aje? Kanisa kuna corruption. Corruption najua inaingilia wapi? Wale viongozi wa kanisa wanatakiwa kufundisha watu neno la Mungu la kweli. Hawafanyi hivyo. Wanatumia ile neno linawasaidia hawa wenye. Na unaona Musa alipotoka Misri alisema tutawacha utajiri wapi? Misri. Na Mungu akamwambia Musa, usiwache utajiri Misri muende mkiwa maskini. Sitaki muende mkiwa nini? Mungu hapendi maskini. Na maskini ni wa Mungu, sikatai. Athini ni muthini ni wa Ngai nima. Na ona ithuĩ tũrĩ athĩni au. Ona he mũini wainire mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai ona angĩhoya kĩndũ andũ matingĩmũhe. Hivyo kuna venye ilikuwa inaimbwa. Gĩtirũmbũyagio. Yaani hata maskini akiongea kitu watu hawezi kumchukua serious. Muthĩni ni wa Ngai ndirarega, ona gĩtonga nĩ kĩa Ngai ndirarega. Mwathani agocwo. No Ngai ndendaga andũ ake matũre marĩ athĩni.
Hiyo ndio ukweli. Na hebu nikuulize swali kwa haraka tu, sababu sisi wahubiri tunapenda sana kuambia watu leteni mali zote kwa Mungu, leteni sadaka na nini zote kwa Mungu, na Mungu najua hii mambo yote ya dunia isikufanye usitumikie Mungu, usiletee Mungu. Na hiyo vitu yote si ni mimi nahitaji, si ni mimi nataka mlete ndio. Na kwa nini mimi nahitaji sana na wewe na kuonyesha wewe hauhitaji? Unaniuliza hiyo swali? Hello? Praise God. Na niĩ ndiroiga tutigateithie wĩra wa Ngai. Sikatai tusaidie kazi ya Mungu. Hata huwa nasikia vibaya kuna watu wanakuanga kwa mitandao wakisema usitoe sadaka kwa kanisa, usitoe tithe kwa kanisa. Hawa sipendi mambo yao. Wanafanya vibaya. Kile nasema ni tuache kufanya corruption. Corruption ni saa ile mimi niko na shati 10, hata nikiwa pastor niko na shati 10, na wewe uko na shati 2 ama moja, na kuambia Yesu alisema kama uko na kitu ulete moja, ulete tusaidie maskini. Na mimi zangu sitoi. Lakini wewe kale kamoja ndio nakwambia ufanye nini? Hiyo ndio nasema corruption. Lakini tukiweka mambo straight, hakuna mtu hata mmoja atakuwa na shida. Mungu alipoambia Musa, ambia nimeamrisha wa Misri wakupatie mali, madhahabu, manini, mapete, madiamond, mavitu, ili watoke wakiwa nini? Matajiri. Sababu hata kazi ya Mungu inataka mali. Walipoenda, ni vizuri kusomanga Biblia. Walipoenda, hiyo ilikuwa Exodus 11:12 hapo. Na walipokuwa wanatoka huko kufika Exodus 25, Mungu akahitaji kujengewa kanisa. Kwa hivyo ile mali walibeba ndio Mungu aliambia Musa, ambia hawa watu. Sababu najua hata kama wako jangwani na hawalimi na hawafanyi nini, najua bado ni matajiri. Si aliwaamrisha wakapewa mali. Walete hiyo mali, wagawe mali ingine, lakini hakusema kiwango, hakusema kiwango. Ninaona hata kwa TV watu wengine wanamwaga sadaka wanasema, ni nini hii umeleta? Hii ni sadaka gani umeleta? Anatoa hata shilingi inaweza nunua nini? Hii mashilingi sijui. Mungu hakusema hivyo. Aliambia Musa, ambia hawa watu kila mtu alete sadaka yake kulingana na vile moyo wake unataka. Hakuweka kiwango vile mtu anataka kuleta. Wakaleta, wakaleta. Na sababu hawakulazimishwa, hawakuwekewa kiwango. Ati tumesema tunajenga kanisa na ule ataleta pesa kidogo sana ni 10,000. Ukileta zaidi chini ya hiyo, wewe sio memba mzuri. Mungu hakusema hivyo. Aliwaambia kila mtu atoe kile anasikia comfortable kwa moyo wake. Wengine wakaleta ngozi ya mbuzi, wengine wakaleta dhahabu, wengine wakaleta nini hizi uzi, wengine wakaleta kila kitu mtu mwenye alileta. Biblia inasema walileta kwa upendo mpaka zikajaa pahali zilikuwa zinawekwa, zikakosa pahali ya kuwekwa. Musa akaambia watu, sasa nawaomba. Akatengeneza siku ya kuita watu, akawaambia, nataka kuwaambia hivi leo, sijakuja kuwaomba, nimekuja kuwaambia msilete kitu te. Ni wapi tunaweza ambiwa hivyo? Ati ile sadaka mmeleta ni mingi sana, ile tithe mmeleta ni mingi sana, ile harambee mmefanya ni pesa ni mingi sana, sasa fikisheni. Edward, ushasikia hiyo? Hata kwa maombolezi ushasikia wakisema tumetosheka, sasa msilete. Si inaitishwa hata siku ile ya maziko. Hata maziko ikiisha bado tunaitishwa, tunaambiwa sijui mnajua kulikuwa, kulienda, kulipanda, kuliteremka. Na ukichunguza sana ni watu kadhaa ama mtu fulani ndio ana target hiyo ki. Ati sijui mnajua hapa kuliwachwa watoto walikuwa wadogo, walikuwa wa shule, mnajua tutoe tuwasaidie. Na hiyo ikitolewa labda hata haitajulikana ni nini, haitajulikana na familia. Kuna ule atajipanga panga hivi anafanya nini? Hiyo ndio nasema corruption. Kwa Biblia Musa alifika pahali akaambia watu, sasa msilete kitu ingine kwa kanisa. Exodus 25, soma utasikia. Siku hizi kanisa tunatosheka kweli?
Ati kusema ni hivyo. Ati kusema sasa harambee ile tulikuwa tunafanya imetosha, msilete kitu. Ile maombolezi tulikuwa tunachanga, hii pesa ya maziko imetosha, msilete. Very hard. But kibibilia inatakiwa kuwa hivyo. Yesu asifiwe. Nataka ku encourage hivi. Ni kama natoka out of topic lakini sijatoka. Usijali na usidanganywe na wale watu unaona wanaharibu kanisa. Ile wanafundisha hiyo ni uongo wa shetani. Ati kwamba kanisa lazima ujitolee, hautoi chochote. Wewe upokei chochote. Yesu alionyesha ukikuja kanisani kile uko nacho kinatakiwa kuongezeka mara 100 na sio uhai. Na by the way, Lazaro hakuenda mbinguni sababu alikuwa maskini. Unajua kuna watu wanatumia hiyo maandiko vibaya. Ati Lazaro na tajiri. Unajua hiyo story? Kulikuwa tajiri alikuwa anakula sijui kwa meza. Unajua hiyo? Naye Lazaro alikuwa anakaa wapi? Huko chini. Ati kulikuwa na umbwa. Akafika pahali Lazaro akaenda wapi? Na ni Biblia. Akaenda kwa kifua ya Ibrahimu. Naye tajiri akaenda kwa moto. Sasa wale manani wale, na ingine inasema ati ni ngumu sana tajiri kuingia mbinguni kuliko ati ni afadhali ngamia apite kwa nini? Umesikia hapo imesema tajiri hata ingia? Imesemaje? Ni vigumu. Lakini haujaambiwa tajiri hata nini? Ataingia, lakini lazima ajisqueeze, asibebwe na ile mali yake. Lakini sio kusema hataingia. Praise God. Ni vizuri ushike maandiko vizuri. Ule tajiri venye alienda motoni, si alienda sababu alikuwa tajiri, ni sababu hakumjua nani? Mungu. Lazaro hakuenda kwa Mungu sababu alikuwa anakula ile mabaki ile na mwagika hapa chini, eti ndio akaenda kwa Mungu. Sasa ndio wewe unajiweka maskini. Afadhali mimi nikulage ruitiki sababu ni ili nikaurithi wa ufalme wa mbinguni. Wacha maneno yako. Hiyo sio injili ya Mungu. Wewe unajua Last Supper vile ilifanywa? Ushafikiria Last Supper vile ilifanywa wewe? Ile chakula Yesu alifanya na wanafunzi wake hiyo. Ushajua hiyo? Ama mnaonanga picha tu imeandikwa, imechorwa 12 disciples na Yesu hapo na meza. Hata hiyo peke yake sina kuonyesha hiyo kitu ilikuwa na mpango. Hata walipanga kwa gorofa, hoteli ya gorofa huko juu, kama Hilton, kama ni kama Hilton ama Kempinski ama ile mahoteli kubwa. Wakufanya kishagi huko. Walifanya city, capital city Jerusalem kwa gorofa, hoteli ya gorofa. Mambo ya Mungu sio ya hivi hivi. Hello. Wewe unafikiri ile nguo Yesu alikuwa anavaa ni ilikuwa nguo ya sijui ya wapi ya wapi? Unafikiri ilikuwa hivyo hivyo? Hakuna nguo ingine duniani ilikuwa kama hiyo. Hata saa hii kujapatikana. Alikuwa special, hata manguo yake ilikuwa. Walijaribu kugawana mavitu zote, wakasema hii hatutaguza kurarua ama kugawa. Hapana. Hii inataka vile iko hivyo, haikuwa na rotumo. Vile iko hivyo, rotumo ni ile simu. Wakasema tutaifanyia nini? Kura. Zingine walikatana. Unajua zilikuwa mama shuka ya kujipanga kama Masai vile anafanya hivi kishuka. Hizo walikatana, tutasema mita 2, mita 1 wewe chukua. Lakini hiyo wakasema hiyo hatuta, maana ilikuwa expensive na very special. Yesu alikuwa pia very special na very expensive. Wacha kutudanganyililia hapa ati unajua ukiamini Mungu lazima unyenyekee, ukuwe maskini, ati heri maskini. Sio, haijamalizia, soma Biblia vizuri, haijamalizia ati heri maskini. Nasema heri maskini wa rohoni, sio wa kimwili. Wewe unajua mtu mwenye alizika Yesu vile alikuwa maskini? Wewe unamjua vile alikuwa maskini? Ule alizika Yesu alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri. Na ndio aliweza kuzika nani? Alikuwa na shamba yake, alikuwa ametengeneza kaburi yake very expensive, na akakuwa na dugata servants, na akakuwa na mashuka expensive, na hata zile vitu, ile chemical zile Maperfume very expensive. Akazichukua, akamfunga, akamwekea hizo, akaweka kwa nini ya shamba yake ile ya pesa mingi sana. Na hiyo shamba ilikuwa city center kama Nairobi capital ndani CBD. Sababu ni hapo Jerusalemu. Ilikuwa shamba ya pesa mingi. Sio mtu rejareja. Huyo huyo huyo. Sasa unasema hataenda mbinguni juu ni tajiri sana. Halo, unajua tunaulizana tu. Kwa Mungu sio kwa kufinyiririka. Kuna faida kwa Mungu. Praise God. Unafikiri Yesu anatengenezea watu chakula watu zaidi ya 5,000, unafikiria ni mchezo? Na sio chakula hivi hivi. Samaki na mikate na boflo. Boflo na samaki. Watengenezea wote. Ureciria ni iruga rĩa ciringi igĩrĩ wa Kevin. Hapo hesabu hapo ni kama 20,000 watu, sio 5,000. Hiyo 5,000 ni wanaume na sio wanaume, sio unakisikia wanaume sio vijana kina Kimodo hawa na kina nani. Ni wanaume wazima. Kwa hivyo hata watoto vijana kama hawa hawakuhesabiwa wote na wamama. Kwa hivyo hiyo 5,000 ni watu elfu nyingi sana. Anafanya hivi hivi, anatengeneza. Hakusema unajua mimi sina kitu chochote kama Petro na Yohana walisema. Unajua mimi sina kitu, sitawapatia chochote, nyinyi endeni nyumbani, sikizeni tu injili mwende nyumbani. No. Anatengeneza chakula, chakula mzuri. Kanitha-inĩ tikuo twagĩrĩirwo kũhũtagĩra wa Kevin. Twagĩrĩire ongorwo nĩ kũhũta tũkerekania nĩ kũfast na kũhoya. No ti kũhũta tondũ gũti kana atĩa Margaret? Ndĩramũmĩrĩria nĩgetha mũtige kũmakagio nĩ andũ na kũmakĩmwĩra nĩũĩ kanitha no nginya wĩtĩkĩre kũhinyĩrĩrĩka ũhinyĩrĩrĩke nĩgetha ũgathiĩ kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ ũgathiĩ kũgaya muo, no indo cia gũkũ thĩ ũkũgaĩra kũ? Gũkũ. Haleluya. Unajua hata wakati Yesu anaingia Jerusalem, tuko karibu kuingia next month kwa imagination ama kwa memory. Hakuenda miguu, alisema hataingia miguu. Ataenda na gari. Gari ya siku hiyo ilikuwa punda na farasi. Akasema aingie wapi? Hata trek kiingia city atafutiwe gari ikaletwa na ikatandikwa vizuri. Na hakuenda tu hivi rejareja, aliimbiwa vizuri, alikaribishwa kwa heshima. Hosana, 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 hosana. Aliimbiwa na sherehe mzuri. Bwana asifiwe. Ni wega mũtũrorage kiugo kĩa Ngai kĩhana. Hello? Na mkifanya kasherehe yenu mnasema unajua hata Mungu hapendi hizo mambo mingi, hata maharusi hataki mambo mingi. Mungu anapenda sherehe. Unajua wakati Yesu atakuja dunia atatufanyia sherehe ya miaka 1000. Sherehe ile kukula na kukunywa kabla twende huko. Unajua huko hakuna kukula na kukunywa. Hii ya nini tuta celebrate. Tukenderere kuhota. Itatengenezwa iruga rĩa gatũrũme. Itatengenezwa vizuri sana. Hello. Hiyo roho ya kuambiwa, Firauni anakuambia ati we enda, enda kwa Mungu, wachana na hii mali, wachana na ng'ombe, wachana na mbuzi, wachana na nini. Hiyo roho tukatae. Praise God. Musa alisema hata kama naenda kwa Mungu kutumikia, sitaenda mikono tupu. Akasema siwachi ng'ombe, siwachi mbuzi, siwachi chochote, naenda na mali hiyo. Hivyo ndio shetani anatakanga uende kanisa, unaambiwa unajua hata kanisa ukienda tabia sadaka Mungu anakuona. Ni sawa anakuona. Lakini wewe unafikiria atakufurahia hivyo kuenda tu mbele ya Mungu mikono tupu? Kama hauna hauna. But hoyaga Ngai mwirage Mwathani ndikwenda guthia nyumba yaku moko matheri. Maana hata Musa alisema sitaenda kutumikia Mungu mikono. Praise God. Kuna siku moja tulikuwa na ibada huko kanisa tulikuanga nayo, tukakuwa ni siku ya kutoa sadaka ya kushukuru. Sikuwa na pesa, pale nilikuwa kampuni Nairobi, sikuwa tumelipwa mshahara, ilikuwa December. Nilikuta juu nilikuwa naishi huko Nairobi. Nilipokuja nilikuwa na simu yangu ya kwanza the year 2000.
Hiyo simu niliitoa na chaja yake na airtime. Airtime ya rahisi ilikuwa 250 siku hiyo, na line ya 2500. Line hii tunanunua sijui 100 hapa. Siku hiyo ilikuwa 2000, Kevin anaweza kumbuka. Ilikuwa inauzwa line inakuwa 2500. Sijui hata nilikuwa hata sijaweka kwa simu, nilikuwa nimeinunua hiyo simu tena na line nimenunua na charger nimenunua sijui 1000 charger peke yake. Line airtime nimenunua ile ilikuwa kidogo sana 250. Maana ilikuwa imeenda hata airtime ya 10,000 ilikuanga. Vile nilikuwa nimekuja nayo hivi, niliichukua hivi nikasema, Mungu, unajua sina pesa mfukoni, sijalipwa mshahara, lakini kile niko nacho ndio nitafanya nini? Niliweka kwa karatasi. Siku hiyo kulikuwa hii makaratasi haijafungwa hii ya black black, kaiweka nikatoa kwa hii kitu ya sadaka. Na kutoka siku hiyo Mungu akanipa neema ya kupewa simu ama kuokota simu. Siwezi nikakwambia ni simu ngapi nimepewa. Hata Mama Kevin ni mmoja kunipea simu mzuri sana huyu. Praise God. Na ingine nimeokota, ingine naokota hata mbele ya watu hivi wakiona. Nashindwa, hawa watu waoni. Mimi nachukua, nafikiri mtu ataniambia ni yake. Mimi nachukua. Nakuta laini iko na password, kwa hivyo siwezi fungua nijue contact ya nani. Natoa laini, naendelea na sasa. Simu sijui zaidi ya 10 ama ngapi nimepata hivyo na kupewa. Sababu hiyo neema, wakati nilifanya hivyo, Mungu alifanya nini? Alijua na alinibariki. Sababu sio vizuri kufurahia kuingia kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Bwana asifiwe. Lakini sisemi uache watoto bila unga ati sababu uko na unga moja utoe ati ndio ikale kaunga kamama alitoa kaunga kamwisho akapeleka kanisa. No. Tumikia Mungu. Paulo alisema tumikia Mungu kwa roho na kwa haki. Hata ukiomba, uombe kwa roho na uombe kwa haki. Najua kuna watu wanakutana na watu Nairobi wanaambia leta shilingi 100 nikuombee, alafu ikue 1000. Usifunge macho hata kama atakuombea. Usifunge macho, omba kwa roho na uombe kwa akili ukiangalia hivi. Uone vile atafanya. Ukikaa hivi utaona anabadilisha hiyo bahasha yako anaweka ingine. Hiyo ingine iko na makaratasi yako ilikuwa na pesa. Si utamwambia wewe wacha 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 nakuona. Lakini ukifunga macho hivi kama mjinga. Asante, amina, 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 amina. Utabadilishiwa tu mtoto kama ule aliuawa, mtoto alikufa usiku, mama mwingine akabadilisha na ule ako hai. Chunga usibadilishiwe. Haleluya. Nataka kuambia yani Yesu alisema, hakusema ati ukikuja kanisani vitu yako yote inaisha. Alisema ukikuja kanisani vitu yako inaongezeka 100 times. Sio 100%, 100 times. Kutoka hapo ndio sasa utangojea nini? Uhai wa. Lakini siku hizi tunadanganywa ati kanisani ukikuja wewe toa mali yako yote ungojee uhai wa milele. Mungu wako kuumba ukuje uteseke duniani alafu ndio ungojee uhai wa milele? No. Ukiamini Mungu unarudishwa shamba la Edeni. Adamu aliumbwa shamba la Edeni a celebrate. Si ku celebrate, kuenjoy. Hakuwekwa shamba la Edeni ateseke. Ati alime tu hivyo bure bure. Ni alime na akule matunda na afurahie. Hata wewe ukiamini Mungu umerudishwa shamba ya wapi? Ya Eden. Ujienjoy maisha hii. Haleluya. Ukisha enjoy hii ya mwili, alafu utaenjoy ya nini? Ya roho ya mbinguni. Praise God. Lakini sasa uongo wa shetani ni kwamba uteseke hii ya dunia ukingojea ya no, that is the lies of the devil. Na mwenye anakuambia hivyo, yeye mwenyewe anafurahia. Anafurahia. Haleluya. Akikuja kwako maombi, ile gari yako nayo uweke mafuta. Anakuambia sitakuja miguu, na yeye ako na gari anatumia mafuta. Na wewe ile kidogo ulikuwa umebakisha ya kulipia mtoto shule ama ya kununua chakula, ndio utoe mafuta umweke. Na anakuambia usijali, nimekuja. Hata neno linasema fedha na dhahabu sina, lakini nimekuja kwa mao. Anakuombea katika jina la Yesu. Na kemea pepo ya umaskini. Na yeye mwenyewe ako na mali lakini anakuitisha. Kukemea hiyo roho ya umaskini anakuitisha pesa. Na yeye ako na ili akemee hiyo roho ya umaskini anakuitisha pesa.
Kwa nini yeye anakuitisha pesa? Si akemee hiyo roho ya kutamani pesa pia. Hata yeye akemee. Unaona hapo corruption? Bwana asifiwe. Na ndio unaonanga mimi nashukuru Mungu na naombanga. Nenda hata kutafuta kuangalia mgonjwa ama mtu kwa, naombanga Mungu anipatie pesa, niingie supermarket ama niingie kwa duka ninunue kitu, mimi nibebe nipeleke kwake. Hata ninapomuombea ya kiroho nimwachie hata ya kimwili. Yeye akiwa na hekima anipatie tu maji ya kunywa ni vizuri. Asiponipatia hata yeye, hata nisipogongesha nini miguu, najua hata barikiwa. Lakini sio kwamba mimi nikuje nikiokota kwa wagonjwa, kwa maskini niende nikiokota, nikiokota. Na mimi kazi yangu ni kuomba tu, kuomba, kuomba. Kwa nini mimi nisiombe hata mimi Mungu ajali maslahi yangu? Niwe baraka kwa wengine. Na ndio Biblia inasema hapa ati mwenye hana kitu aombe Mungu ambariki, awe ajisaidie na aweze kusaidia wengine. Hivyo ndio Biblia inasema. Sio mwenye hana aende akiomba omba wengine. Najua leo nahubiri ile ya kujipiga mimi, lakini sijali. Ni ya kujipiga mimi kama mhubiri. Lakini haijalishi. Sitaki. Yesu alisema njooni kwangu nyote mliobeba mizigo, nikuje niwaongezee mizigo kanisani. Yes. Siku hizi kanisa mingi unaenda na mizigo yako inaongezewa ingine. Nafanyika opposite. Kanisani inatakiwa kuwa mahali pa kupumzishwa mizigo. Sio pahali ya kuongezewa. Punda amebeba mizigo na bado anafanya nini? Anaongezewa. Kuna watu wanakuwa disappointed sana. Na usiende kanisa kusaidiwa. Hello? Usiende kanisa kusaidiwa, utakuwa disappointed. Ukifikiria unaenda kusaidiwa, unaenda unadungwa sindano ya kugusio. Gokamo. Unafikiria unawekwa sindano ya kuongezewa damu, kumbe hiyo sindano ni ya kufanya nini? Ya kunyonya. Hata unakimbia unakuja kanisani ati Bwana asifiwe, asifiwe tena, asifiwe tena, niko na shida, watoto wako nyumbani, hata chakula sina. Unaona saa hiyo mwenye kuongoza ibada kama ni Caleb anakuja Masai, harakisha. Harakisha Masai man. Anakuja na kunyang'anya microphone. Sababu hiyo mambo yako umeleta, it is out of. Wataki mtu wa kusema ati nataka kusaidiwa, nataka mtu wa kusema nilibarikiwa, nilitoa, nimepata gari 10 na sasa nataka kutoa gari moja ikuwe tithe. Haleluya, pigani makofi. Sasa hiyo furaha itajaa kanisa. Hiyo ndio corruption nakwambia iko inaendelea. Sisi tujue ya kwamba kanisani hatujakuja kufinyiliwa, hatujakuja kuisha, hatujakuja kunyonywa, tumekuja kubarikiwa. Haleluya. Maana Yesu alisema njooni kwangu nyote mliobeba mizigo mizito na mmelemewa, na nitafanya nini? Nitawapumzisha. Na wote mlio kiu, kiu ni kiu, konyota, kujeni niwapee nini? Maji. Na nyote mlikuwa mkiwa njaa, kujeni mkule mkate bila kutoa nini? Siku hizi ni wapi utapewa mkate kanisani bila kutoa pesa? Halo. Injili ya kweli ni kwamba kanisani sio kwa kufinyiliwa, ni kwa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa kanisani, kama ulikuwa umekuja ukiwa na nguo moja, ukikaakaa kidogo uanze kuongezeka manguo. Kama ulikuwa biashara yako una biashara ama ni kidogo, iongezeke. Sio kuisha. Maana Yesu alisemaje? Tuko hapo kwa Yesu. Petro alimuuliza, sisi tumewacha mali yetu tutapatiwa nini? Anasema mtaongezewa ile vitu kidogo mliwacha, mtaongezewa ya dunia hii mara 100. Kutoka hapo siku ya kupata nini? Uzima wa milele mtapata uzi. Lakini akasema kwa wakati huu wa mwili muongezewe mali yenu ikuwe mara mara. Bwana asifiwe. Tusimame, hebu ambia Bwana, nifungue macho nijue baraka. Haleluya. Ili hata unapoomba, wacha tuomba tu ya kiroho, omba hata ya
Hatirĩ ndirona.
Iko 7:05. Tuima thaa cigana?
BDK TV, the truth shall set you free.